Na ndio maana unakuta Waninawi walipojigundua tumemkosea Mungu, ili Mungu ajibu toba yao kwa haraka, wakafunga. Mfalme akatangaza kwamba watu wote hakuna kula chochote wala kuonja chochote, tufunge na kuomba. Kwa hiyo maombi ya kufunga yanatumika kwenye toba. Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, maombi ya kufunga yanatumika kuharibu mipango ya adui ambayo leo unaenda kuifanya hiyo kazi. Haraka sana adui lazima apigwe ukifunga. Maana yake ni silaha kubwa. Hata kama alikuwa ameweka sadaka za makafara, amejipanga, amejiandaa, ukiingia kwenye mfungo ameshakwisha, ameshaharibika. Bwana asifiwe sana. Na jambo la mwisho kabisa, maombi ya kufunga ni silaha kubwa kwa mahitaji yetu binafsi. Kifunga na kuomba, kile ambacho nakihitaji kinakuja kwa haraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nimesema kufunga ni kujitesa kabisa mbele za Bwana. Jambo lingine, kufunga ni upendo wa hali ya juu juu ya mtu na Mungu. Ni upendo wa hali ya juu juu ya mtu na Mungu. Leo ili tuweze kumjua mwamini kwamba anampenda Mungu, lazima afunge na kuomba. Na ndio maana Mungu kipimo pekee anachokiangalia kwa mwamini ni kufunga. Ndio maana Mungu akiona mwamini amefunga, anaona kabisa huyu kwa kweli yupo kwa ajili yangu. Lile neno la kusema mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako, kwa akili zako, yaani kwa moyo wako wote, lipo kwenye kufunga. Ili tujue wewe unampenda Mungu lazima ujihatarishe. Maana yake ufunge, uamue kuwa vitu vyote vya kimwili, uingie katika roho. Hapo tutajua huyu mtu kweli anampenda Mungu. Na ndio maana Mungu anajibu haraka maombi ya kufunga, kwa sababu unakuwa umeonyesha kwamba sina mwingine ila ni wewe Bwana. Haleluya. Sio kazi ndogo kufunga. Sio kazi ndogo. Serikalini hakuna mtu ambaye anafunga kwa ajili ya rais. Hakuna. Lakini sisi tuliokoka tunafunga ili twende tukamlingane Mungu. Na Mungu akiona mfungo kama huo, umeamua kuacha chakula, anasema mwanangu amemaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kufunga ni kumaanisha kwamba wewe kweli unamtaka Mungu na nguvu zake. Sio kula pilau, sio kula ugali. Na ndio maana kufunga kuna changamoto kubwa sana.